Hallelujah. So listen, listen to me. Kwenye maisha atakaye kusaidia kuanza vizuri na kumaliza vizuri ni Mungu peke yake. Atakaye kushikilia na asikuchoke kuanzia mwanzo mpaka mwisho, it is only God. If you believe that, can you type amen? Atakaye kujali na kukubeba bila kukuchoka, it is only God Almighty. Now God katika maisha yako atakuwa anaku encourage. Mungu katika ministry yako atakuwa anaku encourage, atakuwa anakutumia watu katika kila stage of your life. God will be sending people to stand with you. That is why wakati Yesu alikuwa ni mdogo, tunaona Yusufu anambeba mtoto Yesu, wanatoroka wanaenda Egypt. Wakati Yesu amefika umri sasa wa kuanza ministry miaka 30, tunapata kuona kwamba anapelekwa kwa kazini yake anaitwa Yohana Mbatizaji, John the Baptist, ambaye roho ya Eliya ilikuwa juu yake. Praise be to God. So God alitengeneza that divine connection. Hallelujah. I don't know who needs to hear this, but there is a divine connection awaiting for you, ambayo ndio imekuwa ni ufunguo Bwana anaenda kuutumia kufungua maisha yako. Praise be to God. So Jesus anafika mahala fulani spiritually, sasa anahitaji reinforcement ya wanadamu ambao wangekuwa wanafunzi wake. As well, God analeta watu kwake. Praise be to God. So I just want to give you the verses ambayo utapata kuona story ya Yesu akizaliwa. The book of Luke chapter number 2. Yeah, Luke chapter number 2 verse 4 onwards. Yeah, Luka 2:4 kuendelea. That is speaking about the birth of Jesus. And the book of John chapter number 19 verse 40 onwards, it speaks about where he was buried. So where he was born, it was a terrible place. Where Jesus was born, it was a dirty place. Where Jesus was born, it was a filthy place. But now where Jesus was buried, in fact, he was buried in one of the most rich people in that area, in that era. You understand? He was called Joseph of Arimathea. So Jesus was buried, or he was laid to rest. You understand? Jesus was laid to rest on a very, very wealthy tomb. Aliwekwa katika kaburi la kifahari. And not only that, when he resurrected now, alipaa juu mbinguni. So alikuja akiwa very helpless. Yesu Kristo alikuja duniani akiwa very helpless, very small, very little. But tunapata kuona wakati ambapo alikamilisha kazi yake, alipaa na akasema maneno fulani. And I just want us to read that Bible verse. Malekatos yaraba. I just want to see fiery emojis if people are blessed. My God, libagadose prehida, mante credelementos, manbregedia, babaradele conte, ligradia, manto pregedia, zabokaba. Matthew chapter number 28 verse 18. Matthew chapter number 28 verse 18. Mathayo 28 mstari wa 18. Amen. Matthew chapter number 28 verse 18. Thank you, Father. Malikatus kidemerehida. Yesu akawaambia na kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.